Turejee katika taarifa ambayo ni kujulisha awali kule mkoani Kagera ambapo abiria wanaotumia kituo kikuu cha mabasi cha Bukoba wao wameiomba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika mkoa huo kuharakisha ile hali ya kuwa na maeneo ya wao kunawa mikono kabla hawajaingia kwenye kituo cha mabasi, lengo ikiwa ni kukabiliana na maradhi ya ugonjwa wa Ebola ambao kwa sasa umekuwa gumzo huko nchini Uganda. Benson Eustace yupo katika kituo hicho cha mabasi hapo Bukoba.
Kunawia mikono kilikuwa kimeharibika, lakini kwa sasa unaweza ukaona jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika. Kizimba hiki kimeanza kutengenezwa, isipokuwa tu wakazi wa eneo hili au watumiaji wa kituo hiki cha mabasi wanasema kuwa maji hayajaanza kutoka katika kizimba hiki kwa ajili ya kunawia mikono.
Naona sasa hivi wametengeneza, mara ya kwanza walikuwa wametengeneza kwa ajili ya corona, sasa hivi ndio wametengeneza kwa ajili ya huyu ugonjwa ambao umekuja, lakini sasa hatujapata maji ya kufanyaje, ya kunawa. Wakati wanasema kwamba watu ambao wanaingia humu wabidi wanawe.
Sasa kutokana na miinuko, kwa kuwa miundombinu wameshaiweka, maji yawekwe kweli, vitakaza mikono viwekwe na utaratibu uwekwe kwa kuhusu watu kwamba ukifika hapa, kwa mfano gari ikifika hapa kama kuingia hivi, kwa sababu tunapokea watu kutoka mipakani, watu wasimamishwe hapa kabla hawajaingia stendi kweli, watoke kama zamani ilivyokuwa corona. Itasaidia.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira BUWASA ambayo imejenga vizimba hivi inasema kuwa inaendelea kuvifanyia ukarabati na muda mfupi maji yataanza kutoka na wananchi watanawa mikono kwa maji tiririka kupitia vizimba hivi. Benson Eustace, Azam News, Kagera.